Ya, haleluya mtu wa Mungu. Kristo Yesu amenipa neema tena nizungumze nayo wakati huu tena. Kuna kitu hapa nataka nikizungumze ambacho kwa sehemu kubwa wengi wamekuwa kikomenti kwenye klipu zangu kwamba sasa unatushauri nini mchungaji? Unasema kwamba tuchague yupi? Hebu tushauri ni yupi atakayetufaa kuwa rais. Sasa pengine leo nataka nijibu kitendawili hiki ambacho ndicho wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili. Sasa niongee kitu hiki, nikwambie tu kwamba kwa Afrika hii tulionayo sisi hata akitokea mzalendo yoyote kwenye nchi zetu hizi za Afrika huwa anaandamwa sana na media za nchi za magharibi. Watu wa magharibi kwa sehemu kubwa, hata kama wanadai kwamba wametupa uhuru, ila ni uhuru ule ambao wao ndio wanaweza wakaa sauti ya mwisho, ndio wanaweza wakawa nataka mambo yaweje. Yaani kilichoko huku sisi wanachodai kwamba tupa uhuru kwa sababu Afrika ilikuwa chini ya utumwa wa kikoloni ambao kwa sehemu kubwa Waafrika wenzetu walikuwa wanaenda kulima mashamba ya watu wa magharibi kule, lakini pia walikuwa wanaenda kujenga nyumba zao kule. Kwa hiyo wanataabika kwa namna hiyo. Mwisho wa siku ilipigwa namna fulani au zilianza kelele kupigwa sana kuhusiana na masuala ya kuuzana utumwani, na mwisho wa siku basi baadaye ikaja ikaonekana biashara ya utumwa imepigwa marufuku kwa sababu ya walichokuwa nadai haki za kibinadamu. Lakini ifahamike kwamba mwizi ni mwizi. Mwizi akishakosa staili ile ya kwanza kuiba, ambao akishaona nimeiba wamenishitukia, huwa mwizi ni mwizi, huwa anabadilisha staili, anakuwa anaangalia hivi nipite njia gani ambayo nitaiba ila wasinitambue. Hicho ndicho ambacho walichoweza kutufanyia watu wa magharibi. Kwa hapa tulipo sasa hapa hataweza kusimama kiongozi mzalendo kwenye nchi zetu hizi, kwenye nchi zetu hizi hataweza kusimama. Akisimama, ujua ni sisi wenyewe wa Afrika tumeamua kushituka na kuwekeza nguvu kwake, lakini vinginevyo utakuta kwa sehemu kubwa hata dumu madarakani. Wakati mwingine anaweza akafa hata kwa njia zozote zile ambazo wao huwa wanazitumia. Hapa kilichoko sisi kwetu kwa Afrika, nachoweza kuambia tu mtu wa Mungu ya kwamba tunamhitaji sana Mungu katika hali ambayo inasumbua bara letu hili la Afrika. Na kwa sababu hiyo nimekuja niongee naye maneno haya kwamba njia gani itumike pengine tuweze kupata moja kwa moja njia ambayo itatufanya sisi kuwa salama. Kwanza nianze kwa kusema hivi, kwa sehemu kubwa watu wengi hamwamini katika dini, hamwamini katika Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao hawa wakoloni walichoweza kukifanya kwetu sisi, baada ya kuona ile njia ya kuchukua watumwa kuna kwenda kuwalimisha mashamba na kwenda kuwafanyisha kazi ngumu ile Waswahili au wasemaji wengi wanasema kwamba Marekani unayoiona ile magorofa yote yamejengwa na Muafrika. Nchi za huko za wenzetu za huko za Ulaya nyingi zimejengwa na Afrika. Ni Waafrika wao ndio walikuwa wanatabika kupandisha mazege, walikuwa kwa sababu kipindi hicho walikuwa bado hawana teknolojia ya kupandisha vitu kwa kupitia vitu ambavyo kwa bado hawajaweza kutengeneza. Mwisho wa siku baadaye biashara ya utumwa ilipokuja kustopishwa baadaye, sasa ndipo mambo yakageuka, ndipo walipoanza kubunibuni vya kubunibuni na kutengeneza mpaka na mawinchi ya kufanya ambavyo wanavyoweza kuvifanya sasa. Ila kwa kuwa mwizi ni mwizi, akaamua arudi Afrika kwa njia nyingine, ambapo kwa kupitia njia hii wanaoita ni neno la Mungu hili, wakapite wakaona wapitie huku. Sasa huku walichokuja kukitengeneza huku kwetu sisi, wamekuja kutengeneza hata kama utakuwa ni mhubiri, utapasi kuitwa mtu wa Mungu au utaitwa mchungaji. Kwa sehemu kubwa lazima utakuwa mwizi, utakuwa kibaka, utakuwa ni tapeli. Na ndio maana kwa sehemu kubwa wao wanaonekana kama ndio wahubiri wakubwa ni matapeli. Usipimane sasa hivi uhubiri ulioko ni mhubiri atajirike, ila waumini wake wazidi kudidimia na kunywa na kufilisika. Wakati ukiangalia kwa mujibu wa Biblia hii inayosoma mimi hii utakuta wakina Yesu Wakina Paulo, Yesu kuna mahali fulani alilisha watu 5,000 mikate, alilisha yeye. Lakini sasa hivi utakuta washirika wengi wanaokuja makanisa ndio wanaolisha wachungaji. Yaani sasa hivi imekuwa vice versa. Hicho ndicho walichokuja kukifanya huku wakoloni. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kinaonekana kama walitupa uhuru, ni uhuru bandia. Walikuja kutufanya tuwe na tutokwe na ubinadamu kabisa, tubaki tunaoneana sisi kwa sisi, tubaki tunauana sisi kwa sisi, kwa sababu sisi huku Afrika tunauana sisi kwa sisi kupitia nguvu ya wale watu wa magharibi. Na maana kwa sehemu kubwa kwa sasa hivi hawaui kwa njia hii ambayo ukionekana ni mwema kabisa, hususan kama sisi wengine ambao tunaonekana tunapinga kila ina ubaya. Hawatuui kwa namna hii ya kutupiga risasi au kututeka. Ingawa ndiyo Biblia imetuahidia kwamba watatekwa nyara, lakini si vyepesi. Kinachotumika sasa hivi inatumika hata njia ya hewa, wanapuliza baadhi ya ugonjwa kwenye eneo lile unalopatikana, au aidha zinatumika tu ile ukipeana mikono tu na mtu fulani, basi unakuta baadaye ukiweka mkono ule kinywani, au ukiweka kwenye pua ndo tayari yani. Au wakati mwingine mic tu unakuwa umepewa mahali fulani uzungumze chochote, basi unakuta ile mic inakuwa imewekewa sumu. Sasa hivi ndo njia zinazotumika, njia za akili. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kanisani pekee ndo mtu anaweza kutokea mwenye akili ya level ya juu sana, ambaye kwa sehemu kubwa watahangaika kila namna wamuue, lakini haitakuwa vyepesi mpaka wao wenyewe wafike hatua waseme, Mungu sasa tumetaabika, yatosha sasa, hebu pengine turuhusu watumishi wako tukapumzike kwa amani. Na ndipo wao wanadamu wanaweza wakapata nafasi ya kuwazuru, ila hapo haiwi vyepesi. Nakwambia haiwi vyepesi, haiwi vyepesi, kwa sababu unaweza kusema sasa kila anayepatikana mzalendo wanamua kila nataka nikwambie, nikuhakikishie mtu wa Mungu kwamba Mungu kwanza katika jambo ufahamu, Mungu kwanza kutaka nani aonekane bosi katikati yetu sisi, aonekane yeye ndo anayeweza kuendesha wengine, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuja kibosi bosi. Yesu hakuja duniani awe bosi wetu, hakuja awe bosi. Mimi nataka nikwambie kabisa, kama utataka tutataka si tupate kiongozi atakayekuwa bora, ni huyu atakayepita kwenye njia hizi ambazo Yesu alizileta. Sikia wewe, nikusomea hapa maandiko. Kusomea maandiko haya. Mungu mwenyewe hataki kuwa bosi wa mtu. Ndio maana kuna baadhi ya watu wako wanasema kwamba muogope Mungu. Mungu hataki sisi tumuogope. Mungu hataka tumkaribia, anasema nikaribieni nyinyi na mimi nitawakaribia ninyi. Mungu hataka tumkaribie. Ukiona kuna mtu anakuambia muogope Mungu, ni mijitu yenye midhambi. Midhambi kwa sababu ndio inayomfanya mtu wewe, mimi namuogopa sana Mungu. Una midhambi ndio maana unamuogopa Mungu. Alitaka awe rafiki yetu, tukaribiane. After all, fahamu kwamba Yesu alipokuja duniani hakuja kutuandaa twende mbinguni kusikojulikana. Alikuja apatengeneze duniani hapa watu tupafurahie. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, nitakusomea kama nikiona kuna kipindi hiki nitaona kwamba kinaniruhusu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utakuta ile Ufunuo sura 21 kuanzia tu mstari wa kwanza ukitiririka, anasema nikaona maskani ya Mungu ikishuka kutoka juu, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Mungu alitaka hapa duniani, hapa duniani watu wasiishi kwa dhuluma, watu wasiishi kwa uonezi. Yaani ikiwezekana kama kuna magonjwa ambayo mwanadamu alikuwa na mzuru, iwe kansa, kisukari, ukimwi, visiwe vina nguvu juu ya mwili wake. Hicho ndicho alichokuwa nakitaka, ila mpaka mwanadamu huyu atengeneze mazingira ukimwi usio na nguvu juu ya mwili wake, si typhoid, si kansa, malaria, sababu vingi hivi ni biashara za watu kwa huko Afrika, ni biashara za watu, biashara za watu vingi vinatengenezwa kwa njia ya maabara tu kwa huko Afrika kwa sehemu kubwa. Vifo vingi ambavyo si ameumwa si nini, ameumwa nini, ameumwa nini hivi kwa nchi za wenzetu kule kwa sehemu kubwa, ukichunguza kwa sehemu kubwa, nadhani mnaangaliaga movie wengine, mimi nishai kuangalia kabla sijaokoka, utakuta kuna mtu anakuwa na kitu fulani kinaitwa virus, anapita nacho ndani ya mji, anapasua katikati pa, basi unakuta mji mzima watu wanaanza kupiga chafya. Aidha hayo mambo hayo ndo nchi za wenzetu wanavyoishi kwa sura hii. Hawa sasa hivi hawapigani watu kwa mabomu, hawapigani hata kama utaona kwa mabomu ni inakuwa ishashindikana njia nyingine hii ya kawaida, ndio mwisho wa siku basi inatumika. Aidha wakati mwingine Ukiona mpaka wanapigana kwa mabomu, ujua wamejaribu kwa njia zile za magonjwa kimaabara, nao na wale kule na wenyewe wana njia pengine za kujitoa kwenye magonjwa, kwa sababu magonjwa kuna kitu kinacho wanapokuwa wametengeneza ugonjwa, kuna antidote inakuwepo au kinachokuwa kinakinga ule ugonjwa. Yaani lazima wanapotengeneza ugonjwa na kinga yake wanakuwa wameshaiandaa. Lengo hasa wanajua iwezekana ugonjwa utakapokuwa tumeutengeneza afu tukakosa dawa ukawatafuna wale, hautaishia tu kule, inawezekana ukasambaa na kwetu na sisi tukatafunwa na ugonjwa. Kwa mwisho wa siku kinachokuwepo, ndio maana utashangaa sasa hivi kila ugonjwa unaokuwa umetokea wanakuambia chanjo tumepata. Chanjo wamezipata wapi hizo? Wanakuwa washaziandaa, ni biashara za watu. Sasa anyway, sasa nitoke huko nikuonyeshe hapa Yesu alikuja duniani, hakutaka sisi awe bosi wetu, alitaka sisi tuwe marafiki kwake. Kwa hiyo nikusomea hapa maandiko hapa katika kitabu cha Yohana hapa, katika kitabu cha Yohana nikuonyeshe hapa maandiko, uone alichokuja kukileta Yesu, alichokuja kukileta Yesu katika Yohana 15 mstari wa 15 tu nianzie, anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu nimewaarifu. Hatuiti watumwa, anatuita rafiki. Mungu alitaka yeye awe rafiki yetu. Yaani Mungu hakutaka tutawale kibabe. Alitaka fahamu rafiki, huwezi ukamuongoza kibabe rafiki. Rafiki utakuwa ni unaenda naye, mnacheka naye, mnatembea, mnacheka, mnafurahi, mmekumbatiana. Ndo rafiki. Sasa yeye Mungu anataka yeye kwetu awe rafiki yetu. Sisi huku ndo tunataka tuanze kutawalana kibabe, na mwisho wa siku mambo hayatakuja kukaa sawa. Nataka tu niwaambie watu wa Mungu, hivi mnavyoviona vinavyoendelea sisi kwenye dunia yetu hivi havileti mabadiliko yoyote. Hapa kinachotakiwa ni Mungu tu aingilie kati, pengine mambo haya yageuke, kwa sababu mimi na hakika sana hawa nitakuwekea klipu fulani kipande cha mwigizaji mmoja anaitwa Mkojani, nadhani alitoa kama 500,000. Sijajua ndani ya 500,000 alikuwa ametoa akiwa anataka apate kuteuliwa, kwa sababu alikuwa anataka kugombea ubunge. Sasa nadhani alikuwa ametoa hiyo 500,000 kama hongo. Sasa mtu kama huyo anayetoa 500,000 kama hongo, nafahamu wako wengine wanatoa hongo zaidi ya hizo, hata milioni kadhaa wanatoa, lengo ateuliwe apate sehemu ya kuitwa mbunge. Sasa mtu huyo tuwashumu kaingia kawa mbunge kwa njia ya kuhongahonga. Unataka kuniambia akienda kakaa pale, si atatafuta kila namna ikiwezekana pesa zake zirudi kwa kupitia hawa wa chini huku? Ndio maana ataanza kutengeneza mazingira magumu ya namna yoyote ile ikiwezekana huku chini na yeye azipate kwa namna nyinyi muumie, muteseke, mtajua nyie. Ndio maana maandiko anasema hivi, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali waovu watawalapo watu ugua. Nikuonyesha hapa maandiko hayo. Onyesha maandiko hayo katika kitabu cha Mithali hapa. Kitabu cha Mithali. Sikia maandiko haya. Sikia maandiko haya katika Mithali, kitabu cha Mithali, mstari wa nisome Mithali 29, nisome tu kuanzia mstari wa pili. Anasema mwenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Watu huugua. Na ndio maana kwa sababu kama hawa wataendelea kuwa watawala hawa wako lazi waue mtu ili yeye ende kukaa madarakani hawa. Kwanza fahamu, mtu yote ambaye hamchi Mungu, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho amekuwa nakidumbukiza hapa kwamba msichanganye dini na siasa. Usijue kwamba mwanasiasa anatoka kwenye mtu wa dini, kwa sababu mtu wa dini ndiye anayefundisha namna gani uwe na moyo wa kuwapenda wengine. Kanisani ndo mahali pekee panapofundisha upendo. Kanisani ndo mahali pekee panapofundisha samehe. Kanisani ndo mahali pekee panapofundisha mtu jinsi gani anavyokuwa mwema. Sasa ukishaanza kusema usichanganye dini na siasa, hii ni miovu, hii ni miovu. Ndio maana kwa sababu utaikuta inashinda kwenye mibaa, inashinda kwenye mibaa, inashinda kwenye inazurura kwenye madangulo mle kwenye wanafunzi. Sijui kuna wakati fulani waisikia hapa Dodoma, si chuo cha UDOM, basi unakuta wanashinda mle, ni wanazini na vibinti vile wanaenda vinunua wanazini na. Sasa mtu kama huyo anayezini zini na vibinti binti kama awe na huruma, kwa sababu kashindwa kuwa na huruma kwa watoto wake nyumbani, kwa mke wake nyumbani, anazini na mibamedi huku.
Ameshindwa tu kuwa na huruma na wale wa nyumbani, kwa sababu Biblia inasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Nikuonyeshe maandiko hayo. Onyesha maandiko hayo katika kitabu cha Timotheo hapa, ile Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 pengine nisome. Anasema, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Asiyewatunza, umeshindwa wewe kutunza familia yako, umeshindwa tu kuiongoza familia yako, umeshindwa watoto wako wanabwia madawa kulevya, umeshindwa kuwabadilisha. Watoto wako ni wanazini, ni walevi. Wewe una wewe mwenyewe unashinda tu kwenye mabaa, unaenda tu kwa waganga huku na unazunguka, unaenda tu kwenye mabaa, unakunywa mipombe, unavuta misigara, unavuta mibangi, unaenda unazini na vibameli na vikahaba na wanachuo vinavyojiuza. Umeshindwa kuwa na huruma kwa mke wako, nampelekea magonjwa nyumbani ya visonono na baadhi ya magonjwa yanayotokana na zinaa. Umeshindwa kuwa na huruma tu kwa mke wako nyumbani, unawaacha wana hali mbaya, wewe unatembea tuna mibamedi huko. Huyo mtu kashindwa tu kuwa mzalendo kwenye familia yake, ndio awe mzalendo kwa mtu ambaye hakufahamu, hakujui. Na ndio maana maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa sehemu kubwa hawa kama watatuongoza watu ambao kwa sehemu lazima wavute bangi, watatuongoza watu ambao wanazinizini hovyo, mimi nakuhakikishia Afrika hii tutaendelea kuumia na kuteseka siku nyingi. Na ndio maana Biblia inataka mwenye haki ndo awe na amri, awe kiongozi. Wazungu walichowekeza wao hususan kwenye nchi zetu za Afrika, kama si wazungu basi hata watawala, na uhakika sana. Na ingawa nasikia hata wazungu na wenyewe wanasema hiyo kitu kwamba kumtawala mtu aliye na akili timamu ni vigumu. Na mwisho wa siku ndo maana wametaka kutuwe ni watu tunaobuya midawa kulevya, kwa sababu midawa kulevya kwenye nchi za wenzetu, mfano kama China. China ukionekana unauza madawa kulevya, ndugu, unanyongwa. Kwa nini wewe unaharibu taifa au unaharibu kizazi ambacho kitakuja mbeleni huko kijutie. Kitakuja kijutie kuhusiana na maamuzi yetu sisi tulioko sasa, kwamba kwa nini walishindwa kumkabili huyu mtu? Kwa sababu madawa kulevya yanaharibu sehemu ya akili za watu. Mapombe, manini, masigara yanaharibu sehemu za akili za watu, kuzinizini ovyo. Na ukisha dhibiti haya mambo, mtu huyo kwa sehemu kubwa atakuwa na akili iliyotulia, ataamua maamuzi yaliyonyooka. Lakini hao wanaokuwa wametoka jana usiku kachanganywa na Bamedi huko, ameombea usipotuma hela jioni hatutakutana, hatutafanya chochote. Anakuwa amesimama huko amevuruga, kwa anakutana na wewe ambaye kwa sehemu kubwa nao unamwambia wewe umekosea pale, umekosea, nchi hakutakiwa kukopa. Wewe huyo mtu lazima akuinukie tena na wewe. Lazima atakutumia watu wakuteke. Mimi nataka niwaambie Afrika tunahitaji mabadiliko moja kwa moja ambayo yanatoka kwa Mungu kabisa, kwa Mungu kabisa. Hii nchi zetu hizi kama zitaongozwa na hawa watu wa design ambao wanashinda kwenye mabaa hawa. Mimi nakuhakikishia mtu ambaye kwa sehemu kubwa lazima avute sigara, alewe kwanza, azini kwanza, au aende kwa waganga kienyeji ndo apate uongozi. Huyo ndo aje kuwa kiongozi wako huyo. Hata hawezi kuwa na huruma. Katumia mimilioni mingi huko kwenda kujichanja chanja michale huko, aje huko awe na huruma. Na ndio maana analazimika wakati mwingine anaweka weka, kwa sababu kuna kitu gani nimekuwa nakiona wanaweka weka wizara, mara si wizara ya madini, mara si wizara ya nini, wizara si ya ardhi, wizara si ya watembeleaji, wizara ya uchuo, si wizara si ya nini, askari si askari kata, askari si wa jimbo, askari wanaweka weka hivyo, lengo hasa kupeana ulaji wao kwa wao, ili siku atakapokuwa anatakiwa yeye kwamba na wananchi, wewe hufai kuwa kiongozi, hawa ndio wanaanza kumtetea. Ndio kazi ya hizo wizara hizo. Kwa wizara zimekuwa nyingi nyingi nyingi. Mimi nakuhakikishia, lakini ukweli wa mambo, atakaye kuja kuokoa Afrika yetu lazima kwanza aondoe miwizara, si wizara si ya nini, wizara si wizara, toa toa zote, fumua fumua zote. Alafu kingine ifahamike, kuwa kiongozi au kuwa rais kwanza ni wito. Wewe mwenyewe unakuwa umeona mimi niko tayari nife kwa ajili ya wengi, kwa sababu kuwa kiongozi ni lazima uwe mzalendo, unakuwa uko lazi, kwa sababu ukweli wa mambo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuwa kiongozi ni unakuwa uko tayari wewe ufe kwa ajili ya wengi. Kama akina Magufuli alikuwa yuko tayari, ile haikuwa corona ile, ule ulikuwa ni mpango watu wachafu ambao kwa sehemu kubwa walikuwa wamelenga kuondoa baadhi ya watu wajifichie kwenye corona. Akina Magufuli walikuwa wako tayari kabisa kwamba Mimi nimejisacrifice, nimekuwa tayari. Sasa huyo ndo mtu ambaye kabisa kwenye Biblia hii, mimi nakusomea maandiko hapo, utaona walikuwa wako tayari wapatwe na madhara yoyote, wapatwe na ubaya wowote, wapatwe na matatizo yoyote, ila tu kusababisha ukombozi kwenye mataifa yao. Nikuonyesha hapa katika kitabu hiki cha Waebrania hapa, sikia hapa. Waebrania sura ya 11. Waebrania 11 mstari wa 24 anasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa imani alipokuwa mtu mzima Musa aliona potelea pote ni afadhali nife kuliko kuyaona ya mateso, kuliko kufurahia wakati wengine wanateseka, wengine wanatekwa, wengine wanaumizwa, wengine wanapigwa vibaya. Mi niwe tu niko tu sisi ni wapitaji Bwana na wasafiri. Wewe uko tu na mitumba, mi ni msafiri tu na mpitaji. Nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie, nikuhakikishie, hakutakuwa na ukombozi wote. Utabaki kuwa ni kiumbe ambaye unalalamika tu, lakini mambo hayatabadilika. Cha kwanza unahitajika wewe kama wewe ujue nini cha kufanya. Na hapa nataka niongee kitu ya kwamba tutakuwa na ibada hapa kuanzia Ijumaa ambayo ni kesho nadhani. Itakuwa ni tarehe ngapi hapa? Ngoja niangalie hapa kwenye kalenda hapa. Kesho ambayo itakuwa ni tarehe 1. Kesho tarehe 1 itakuwa ni tarehe 1. Tutakuwa na ibada hapa ambayo tutaifanya. Ibada hii imelenga kumtafuta, kuomba sana Mungu ikiwezekana atupe akili ya namna gani tunavyoweza tukatoka kwenye hali hizi, mateso haya mpaka lini. Tutaomba, tutakuwa tunamsihi sana Mungu. Na nikwambie yote ambao utatamani kuja kufanya ibada hapa Mkonze Maua Dodoma hapa tulipo katika kambi la kikosi kazi cha hiki, nikwambie kama tu hujawahi kuishi maisha ya kufunga funga, kufanya ibada za muda mrefu, nikuhakikishie mtu wa Mungu, hizi ibada unaweza ukazichukia, lakini nikwambie kwa ibada hizo nitaelezea ushuhuda zangu kwa mbele, ujue hatuyafanyi hata hivi unavyoona tunatoa clip, tunafanya hivi tunavyokuwa navifanya, unaona jamani kama atakuwa kasoma. Sasa hatujasoma, ni watu ambao tumetoka kwenye hali duni, tutoka kwenye nchi za, tutoka kwenye familia za kimasikini kabisa kabisa, ambazo tulikuwa tumekwama kwenye akili zilikuwa zimekwama kwa kila kitu. Mimi nakumbuka nitamanigi hata kufa, nitamanigi hata kujinyonga, nitamani hata kunywa sumu kipindi fulani wakati kabla sijaokoka. Ziko hali tulizowahi kuzipitia huko ambazo zilitufanya tulikata tamaa kabisa. Mimi niliokoka chini ya mchungaji mmoja ambaye kwa sababu ndo wachungaji wetu hawa ni mafungu ya 10 tu wanaangalia na sadaka ili walishe familia zao. Hawaangalii tabu ya mwingine unavyokuwa unateseka. Hawaangalii jinsi gani wewe unavyotaabika. Sasa ndio kilichoko huku. Ndio kilichoko kwa Afrika. Ukoloni kila kona. Yaani uchungaji unakuta ni wakoloni, unakuja kwenye viongozi ambao ndio wanasema ndio wanaongoza na wenyewe ni mikoloni. Yaani sasa hivi walichogawanya tu kilichogawanyika tu sasa hivi hapa. Unajua unaona hawa wanaambiwa wenyewe pigeni huko na sisi tunapiga. Ndio maana kwambia wanatuambia msichanganye dini na siasa. Ni kwa sababu wanaelewa kwamba nyinyi si mnapiga huko na nyinyi pigeni huko na sisi tupige huko. Ndio mwisho wa siku unakuta michungaji kwa sehemu inatembea migari ya kifahari na mijumba mikubwa, ila washirika sasa wamevaa nguo zimepauka, wamechoka, wamechakaa. Na wakati sadaka kazi yake au fungu la kumi kazi yake ilikuwa ni kuzigawanya kwa ajili ya huduma za pale kanisani, au aidha hata kwa wale wengine ambao wanakuwa hawajiwezi kwa namna moja ama nyingine, yatima, wajane, ziende na kwa wale. Takusomea hapa, nikusomea hapa pengine maandiko hapa, nikusomea hapa maandiko. Sababu wengine wanaweza kusema wewe hiyo unaongea tu ya kwako. Ngoja tukuonyeshe maandiko. Onyeshe maandiko. Hii ndio kwa kazi ya kama tutakutanika kanisani, tukutanike. Tuwe tunajaribu kumsihi Mungu na kumwomba Mungu kwamba pengine haya yaliyotupata Mungu tusaidie tutoka kwenye hali hizi. Lakini sio tukutanike kwenda kumlisha jamaa mmoja ambaye ni mvivu wa kazi, hataki kufanya kazi. Jamaa livivu fulani hivi unakuta lenyewe tuliko pale, toa ili ubarikiwe, toa, toa ili zije. Yeye kwani kuna mali anatoa ili zije? Kuna mali anatoa sadaka ili naye apate sadaka? Yes, anazikusanya tu kwa watu ambao kwa sababu hawana akili timamu.
Ndio mwisho wa siku nakuta ndo kawajaza ufahamu wa kipuzi na kipumbavu. Nakumbuka nilikuwa na kamtaji ka chips mwenyewe kaliishaisha tu kwa namna hii hizi hizi. Sasa toa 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 ili ubarikiwe, toa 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 ili Mungu akukumbuke. Kweli kanisa ndio kwa ndo mahali pekee ambapo mkutana muwe tu ni kukumbushana, toa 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 ili Mungu akubariki, toa. Usipotoa utalaniwa mbinguni uendi. Mitapeli kwa sehemu kubwa hii. Kwa nikusomea hapa maandiko katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Inasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe sasa mstari wa 23 anasema nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako. Hiyo ndo kazi hiyo ya hayo mafungu ya kumi na sadaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ndo kazi pekee. Ukae kanisani uwe umetulia, una vingi ambavyo tayari ushavitafuta, umevipata, umekaa kanisani umetulia, unawasaidia na wengine, unakula pamoja na wale, mnasaidiana. Ndo kazi ya sio tu inakuwepo masi mchango wa viti, mchango wa umeme, mchango hizo sadaka, ndo ilikuwa kazi yake ni hiyo. Ili mtu anapokuwa ametulia kanisani atulia akiconcentrate, akiwaza jinsi gani anavyoweza akapata ukombozi wa kudumu kwenye maisha yake. Lakini sio kakutana na migambo kule, kapigwa kule migambo, wamechukua biashara yake, wamwambia lipia, ameshindwa, amerudi kanisani, akuja anapo kanisani anambia haujatoa, ndio maana umelaniwa. Kanisani kwa ni mahali pekee ambapo watu tukikutana na hali mbaya zitakazokuwa zimetusumbua kwenye, tukija hapa hapa tukutane na maneno yanayokuwa yanatuamsha fahamu zetu kwamba tutafute njia ya kujitoa hapa. Kanisa ndio palikuwa mahali pekee. Ifahamike, imeandikwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sio kumcha Bwana iwe ndio mwanzo wa madeni na mizagazaga kila namna. Watu wana madeni kila kona, wanashindwa mpaka kulipa. Mideni, mideni. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa naishi hivyo. Tuna mideni, mideni. Tulikuwa tumechoka kwetu, tunavaa nguo ambazo zimechakaa fulani hivi. Mideni kila kona, kila kona ni mideni, mideni tu, kumekopa, kumekopa. Chakula chenyewe unakosa mpaka la kula, unaenda unakopa, unakopa. Kwa sababu ya roho mbaya ambazo wahubiri mmepandikiziwa na hao wakoloni, sababu nyingi dini hizi zimetokana na hao wakoloni itakuja kutuletea huku. Ili mwisho wa siku watu tufanyane sisi kwa sisi minyani, tufanyeni kuwa watu, yani sisi kwa sisi tuumizane kuwa watu. Kuna makanisa ambapo kwa sababu mpaka unajiuliza hivi ni mchungaji au shetani? Unakuta ni mchungaji yuko lazi, wewe ulale njaa lakini sadaka toa. Au hata wakati mwingine si amekufa ndugu yako, hakuwa anashiriki sijui kutoa sadaka ya mafungu ya kumi, haji kumzika. Mi kanisa ndio iliyoko sasa hivi hiyo. Hii ni zaidi ya ukoloni. Kabla hata dini hizi hazijaja, kweli sisi ndio tulikuwa tunaishi kwa design hii, tulikuwa tunachukiana kwa sura hii. Kisa hujatoa fungu la kumi hatembelewi. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilipoanza kuanza kupiga piga makelele kwamba uchungaji jamani, sio kuwa na kuota kitambi, sio tu wewe tu unakuwa unajali familia yako na mwisho wa siku ndio nikasema, nikana kuna kitu ningewahi kuzungumza kwamba mwisho wa siku ndio maana makanisa yamekuwa mengi, lakini makanisa yangekuwa kwamba mchungaji aishi kwa namna fulani ambayo anaonyesha mfano kwamba mnaona ninavyofanya kazi na nyinyi fanyeni. Mnaona ninavyomsaidia na nyinyi saidieni. Mnaona ninavyopambana kwa sura ya kutafuta ukombozi na nyinyi. Huo ndio kwa uchungaji. Mtume Paulo anasema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mahali pengine anazungumza kwamba sitasubutu kunena neno asilotenda Kristo kwa kupitia maisha yangu ili mataifa apate kutii, iwe ni kwa maneno yangu au kwa matendo. Sio sasa hivi tuna watu mivivu fulani, mivivu. Mivivu. Haifanyi kazi. Ikija tunaambiwa ukitoa utabarikiwa, ni mwisho wa siku na zenye kumpakata zinaishia kwa wajanja kuwai. Si wetu ukitoa zitakuja. Nani alikwambia? Nani alikwambia ukitoa pesa zinakuja pesa? Toa pesa mhubiri atajirike ili ufilisike. Toa pesa ili mhubiri aote kitambi. Ndio maana tafsiri halisi. Kwani kuonyesha andiko jingine hapa. Kuonyesha andiko jingine hapa katika kitabu cha Ayubu hapa. Kitabu cha Ayubu hapa. Uone maandiko yalivyokuwa yanavyosema. Ayubu 40 na ngapi? 41 hapa. Sikia Ayubu 41 mstari wa 11 anasema, ni nani aliyetangulia kunilipa hata nimlipe? Huyu ni Mungu anasema. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilichoko chini ya mbingu nzima ni changu. Mungu chote cha kwake, wewe ni wa kwake, pesa ni za kwake.
Nini ambacho unaweza kumpa Mungu akupe? Hubiri wakwambia sio ukitoa pesa, ukitoa pesa, toa. Wewe Mungu anataka moyo, moyo wako ndo kiwe cha kwanza, upondeke kwake, ujutie kuhusiana na maisha uliyowahi kuishi ya dhinaa, ya dhuluma. Hicho ndo anachokitaka Mungu. Anapenda atoe kwa moyo mkunjufu, sio ile kwa kulazimishwa. Ukitoa kile kimoyo unachouma, utoa kile ambacho moyo unakuuma, mizi mijizi. Mungu hataki utoe kile kinachokuma, anataka utoe kama sehemu ya kushukuru vile ambavyo nilikuwa nimekwama. Mimi unaniona ndugu, nikupe tu shuhuda wangu. Kipindi kabla sijaokoka niliwahi kwenda paka kwa waganga kenye kwa silali usiku na nikuminywa na wachawi juu ya mabati wanatembea. Nimetoka Dar es Salaam kipindi hicho na tuhela hela kidogo kwenye kijiji chetu cha Mbwanga mnada mpya kule. Nimefika ndugu, nilikuwa nimeanzisha kanyumba kajenga, nilikimbia ni wachawi usiku na mchana, usiku na mchana, ulali maluelue. Mwisho wa siku niamua kukimbia, nikaenda nikamtafuta babangu ambaye yuko Bihawana, panaitwa Mbabala Bihawana. Nilipofika kule hapa hapa Dodoma, nilipofika nako mzee akaniambia twende kwa mganga fulani upo kwa mtoto tuwahi kukupeleka, akatoa si nuksi si ni tukaenda nako kule, nikatoa toa tu hela, lakini matatizo bado yakawa vile vile, usiku ulali. Nimepewa ilizi, naambiwa ilizi hiyo mtu asione, isiguse maji. Mwisho wa siku najikuta wewe ndo unahangaika tu, ilizi mtu asione, isiguse maji, ni unahangaika nayo. Ndugu, kuna wakati nilikuwa naenda paka kulala kwenye misiba ya watu nisiowajua usiku kwa sababu ya silali, ni maluelue, unasikia kwenye mabati humo ni watu wanatembea, aidha wakati mwingine umekaliwa na kitu kizito. Mwisho wa siku nikanatoka usiku wa manane, unaenda mahali unakuta kuna watu si wafahamu, ni mgeni, unakuta kuna watu wamekaa, aidha wanakunywa mibia, nao unaenda unakaa pale, unakuwepo tu unajichanganya changanya. Wakati mwingine unaenda unakuta ni msiba, huelewi ni akina nani, unaenda unalala pale asubuhi kabla hapajakucha sana, ili wasije wakaanza kujiuliza huyu ni nani, unatimka mapema. Hivyo ndio nilivyokuwa naishi hivyo, ndio nilivyoishi hivyo. Nilitaabika, nilihangaika. Naingia kanisani nako nakutana mahubiri mwanzo alikuwa ni kufunga, omba, shiriki ibada, funga, omba. Baadaye akaja akahama sasa, ili Mungu akubariki, toa toa. Nikasema jamani, hatukuanza hivi, imani sio hii. Huku mnapoelekea wachungaji, huku hii speed mnaenda nayo sio nzuri. Mwisho wa siku nikaanza kunyimwa hata vipindi vya kuongea, nikaamua kuondoka. Nikakutana na mzee wangu huyu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ndo kanilea, nimekuwa hivi nilivyo. Hivi nilivyo mimi ni zao kabisa la mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Ujasiri, nguvu, akili, maarifa nilionayo vinatokana na ibada ambazo nimekuwa nazifanya kila siku. Ndio ilikuwa kazi ya ibada. Sasa cha kumalizia ni hiki hapa. Ile Kumbukumbu la Torati ambayo nimekusomea, ukipenda isome yote, inazungumzia pale utawapa yatima, wajane, wasiojiweza. Ndio kazi ya hizo ambazo utakuwa unazitoa sadaka. Au wakati mwingine zitatumika kwa ajili ya matumizi ya kanisani. Mchungaji aidha ndio anaweza akana zigawa kwa ajili ya bili za maji, bili si ya umeme, si viti kununua, ila tu kama tu watu watakuwa wanajitoa kwa uaminifu kwa namna moja ama nyingine. Anyway, sasa nitoke huko. Nataka niongee hiki kitu. Ongee hiki kitu hapa katika Nyakati wa Pili. Nikwambie tu mtu wa Mungu, karibu kwenye ibada ambayo tutaifanya sisi siku tatu hapa ya mfungo. Na nikwambie sisi ibada sio kwamba labda hiyo niliyokutangazia hapa ya siku tatu kwamba ndo hiyo. Sisi ibada ni kila siku. Kila siku sisi ni ibada, kila siku. Mchana utatukuta mazingira ya kazi, jioni tupo kanisani. Tunaomba tukisii Mungu badilisha ufahamu huu, nisiwe huyu nilivyo, nisiwe mwoga mwoga. Nataka nikwambie kwa ibada hizi ndugu, nitaka kuna kitu nitamalizia hapa nikwambie kwamba wazalendo wetu huko Afrika wanauawa kwa sababu ndani yao kunakuwa hakuna kitu kingine kinachokuwa kinawalinda. Sikatai kufa, kufa takufa, lakini tufe huku wakiwa hata wao wenyewe wanajiuliza, hawa walikuwa ni watu wa kawaida? Yafanyike majaribio mengi, sumu wanakuta, kwa sababu imeandikwa mtakula hata vya kufisha vita wazuru. Mtakula hata vya kufisha vita wazuru. Wako watu ambao kwa sehemu kubwa mimi unayeniona na kuna wengine ambao naabudu nao hapa tulipo, ndugu, walikuja kuwa nasumbuliwa na pumu. Pumu ile aliwahi kusali makanisa mengi haikupona, imeponea kwenye kanisa na ibada hizi za kila siku na maombi na mifungo ya hapa na pale. Mimi mwenyewe naona vidonda vya tumbo vilikuwa vinanisumbua. Si ndo tamaa ya zinaa ya wanawake, tamaa ya wanawake.
Ndugu, tukwambie nini? Magonjwa mengi, matonse si humu kwenye meno tulikuwa naumwa majino usiku tulikuwa tulala. Sasa hivi tuko kabisa tunaona hii ndo maana sasa ya mimi kuishi duniani, lakini ni kwa mfumo huu wa ibada ambao nataka nikwambie hapa, ndio unaweza kuyazaa hayo, ndio unaweza kuyazaa hayo, ndio unaweza kuyazaa hayo. Haya magonjwa ambayo kwa sehemu kubwa wengi mafua yamekushika, si kichwa kimekushika. Na tukija tukikutana kwenye ibada tupeane password. Tupeane password jinsi gani ambavyo wewe utakuwa mbali na vimagonjwa hivyo, ili wakati tukiwa tunatafuta tupate ukombozi wa kudumu wa kimungu. Nikwambie, mwanadamu kabisa anaweza kuja kuikomboa Afrika au kukomboa hii nchi yetu hii ni yule atakayetokana na ibada, kwa sababu ibada pekee ndio inaweza kumzaa mtu ambaye kwa sumu hafi kirahisi. Takusomea hapa maandiko. Wako akina Daniel ambao kwa sehemu kubwa walitupwa kwenye tundu la simba, simba wenyewe walipiga saluti. Wako akina Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao. Inawezekana sema hiyo haiwezekani katika nyakati zinazo, ila mimi nikwambie, tuko watu tunazo shuhuda, tuko watu, tuko watu, tuko watu, tuko watu. Tokea 2021 niliposhikamana na imani hii ya Kikosi Kazi cha Injili mpaka hapa napoongea 2025 sijaitumia kidonge, sijaitumia kidonge. Ndo nataka tutakuja tutajuzana nini kinachofanya mpaka tuwe hivi tulivyo. Tutajuzana juu ya haya, tutajuzana juu ya haya. Na ndo kazi pekee ya ibada. Ibada kazi yake ni kutujaza maarifa, akili, nguvu. Kuna nikupe ushuhuda fulani wa mchungaji mmoja anaitwa Moses Kulola. Sasa mimi naota na mimi mwenyewe kuja kuwa kiumbe wa design hiyo huko mbeleni. Twende mbele, utakuja mwenyewe utathibitisha kwamba ulichokisemaga mtu wa Mungu, ulichokisemaga mchungaji, ndio hiki tunakiona leo kwenye maisha yako. Na utakuja kuwa mtu huyo ambaye hatazuilika kirahisi, hataumia kirahisi. Kama ni risasi itapigwa, ila wataona jamaa bado limesimama. Kama ni sumu zitatumika za kila namna, wataona jamaa bado limesimama. Yako maisha nakwambia. Sisemi haya kwa sababu tu labda ni yoyote unaweza tu ukawa hivyo. Yako maisha ambayo ukiyaishi. Nataka hizi ibada tutakapokutana tutajaribu, tutafunua, tutaangalia kwenye maandiko humu. Wako kina Moses Kulola, siku ambapo askari wanaenda kuzuia mkutano wao usifanyike, nyuki haieleweki walitokea wapi, waliwang'ata wale askari mpaka walitimka mbio. Hao ni sehemu ya uzao wa watu wa Mungu. Biblia, kumbuka ifahamike, imetuambia tutakula vya kufisha vita tuzuru, tutapita katikati ya moto, katikati ya maji, hata tugarikisha. Tupitapo katika moto, hata mwali wake hautatuongoza. Sikwambii ile mwali wa moto ule wa ulimwengu wa ambao walituambia wazungu, sijui majaribu unayopitia ndoa inakusumbua ni moto. Hakuna, wenzetu walipitia kwenye moto kabisa, wakina Daniel. Soma kitabu cha Daniel ile sura ya 3, utakutana kina Shadrach, Meshach, akina Abednego. Ndugu, hakukuwa na chochote kilichokuwa na nguvu juu ya mili yao. Ukija ukisoma vile vile habari za kina Paulo, nyoka anamng'ata, nyoka ndo analewalewa mwenyewe anaanguka kwenye moto. Wako watu tunajaribu kuyaisha hayo maisha. Tuko watu tunajaribu kuyaisha hayo maisha, na nimedhamiria natafuta niwe mtu, niwe kiumbe wa design hiyo. Hebu nikusomee maandiko haya katika kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura 7. Nitakusomea na maandiko ambayo nakuelezea kuhusiana na hizo hali ambazo zinaweza zikakukuta ila zisipate nguvu kwenye mwili wako. Nyakati wa kwanza ile sura 7, Nyakati wa pili sura 7 mstari wa 11 nitatilika. Na ifahamike mwanadamu wa kwanza aliyekuwa ameumbwa na Mungu alikuwa hazuliki na chochote. Adamu alikuwa anakaa na simba kwenye bustani ya Edeni. Adamu hakukuwa na malaria iliyomzuru, hakukuwa na chochote kilichomzuru. Huyo ndo mwanadamu pekee ambaye ndiye anaweza akaleta ukombozi kwa mataifa yetu, kwa sababu huku kwetu sumusumu zinatumika sana. Haya magonjwa kwenye maabara yanatumika sana. Hii ambayo unajikuta mara leo kaumwa yuko hospitali, kaumwa yuko hospitali, humo humo wanaweza kukupandikizia chochote kitu chao, mwisho wa siku unajikuta unakuja unaanza kupotea taratibu. Sasa Biblia hii ilitaka sisi turudie asili yetu ile ambayo Mungu alituumba kwayo kabla ya kutenda kwetu dhambi. Ifahamike, baada ya Adam kutenda dhambi, Ndipo malaria ilianza kuwa na nguvu juu ya mwili wake, typhoid, kansa, kisukari ndio vilianza kuwa na nguvu juu ya mwili wake. Sasa jinsi gani vitoke tena? Ziko kanuni yako maisha, ziko ibada. Nataka nikusomee hapa kazi ya ibada sasa. Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 11 anasema hivi: hivyo Sulemani akalimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote aliyomwagiza Sulemani moyoni aliyafanya nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioniomba na mahali hapa nimepachagua kuwa nyumba ya dhabihu. Mahali pa kanisani maana yake hapo, ehe. Nikizifunga mbingu isinyeshe mvua tena, nikamuru nzige kula nchi, au nikawapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa mimi nachoweza kukwambia ni kwamba Mungu anadai kwamba akiruhusu nzige, akiruhusu ugonjwa, tauni vikatupiga, ila hao watu wake sisi tukamtafuta Mungu, tukanyenyekea, tukaomba, atasikia kutoka mbinguni na atasamehe na kuondoa matatizo hayo. Mungu anaruhusu matatizo haya yawapate baadhi ya watu ili Waafrika tuzidi kuamka, ili pengine kwa kufanya ibada hizi tuendelee kumsihi Mungu atutoe kwenye tabu hii. Mimi nakuhakikishia Afrika hatutoki kwenye tabu hii kama hatutakuwa na ibada ambazo zitatubadilisha kuwa ni viumbe ambao kwa sumu hatufi kirahisi. Kwa sumu hatufi kirahisi. Kwa maabara hatufi kirahisi. Hatutoboi kwa nchi zetu hizi ambazo kwa sababu ya teknolojia iko chini. Afadhali ya wenzetu kule, hata ikitokea ugonjwa wote, kwanza tu wao kule nchi za wenzetu, mtu tu ikionekana anapiga chafya hapo hapo tayari wanaanza unaona ashazungukwa na ulinzi fulani, kwamba kuonyesha kwamba huyu mtu ana tatizo. Au wakati mwingine umeingia tu kwenye mpaka, kabla hujaingia kwenye nchi zao unapimwa, unaskaniwa, one kuna chochote kilicholeta shida, sio katuingizia tatizo humu kwenye nchi zetu. Sisi huku nchi zetu hizi nchi zetu hizi ambazo tunaishi kwa kujipigania wenyewe. Hata wanaokuwa wameingia kwenye madaraka wanaangalia matumbo yao tu. Na unajua wanasema tumewekeza kwenye sekta ya afya, ila utawaona wao wanaenda kutibiwa kwenye nchi ya nchi. Nakwambia huko hatutoboi, tunamhitaji Mungu. Nje ya Mungu hapa hatutoboi, na kuhakikishia tuko hapa. Nje ya Mungu haufanikiwi, hautoboi, na kuhakikishia. Magonjwa yanaenda kutusumbua yatatuua wote. Hizi si wachawi kutuminya, si hali zozote zinazotupata, pumu, kansa, kisukari, vyote hivyo vinatokana kwa sababu ya mfumo wa maisha ya dhambi tuliochagua kuyaishi Afrika. Lakini kama tukinyenyekea na kumtafuta Mungu, atatuonekania. Hivi nilivyo mimi si dhao la hivi nilivyo mimi. Nimezaliwa na maneno ambayo nilihubiriwa na mzee wangu kwa muda mrefu, niliyasikiliza nikaamua kuyaishi. Leo hii niko hivi nilivyo. Unaona hivi tunapangilia vitu, akili tulizonazo zinatokana na mfumo wa ibada hizi. Na nikwambie tu kwamba ibada haitegemei au haijali wingi wa watu, haijali kwamba mtakuwa wingi kiasi gani, inajali ni nani aliye atafutaye kwa moyo mkunjufu, kwa sababu Mungu anatafuta mtu mmoja tu. Katika kitabu cha Yeremia ile sura ya ngapi pale, sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza sema, pigeni mbio kuna kumukaone kama yupo mwenye haki hata mmoja, nitaisamehe hiyo nchi. Lakini mahali pengine tena Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, na mimi nipo katikati yao hao watu. Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa yuko radhi yeye apate hasara hata ya uhai wake. Ifahamike, imeandikwa, atakayetaka kujiponya ndiye atakayejiangamiza, na atakayejiangamiza kwa ajili yangu mimi ndiye atakayejiponya, ndiye atakayejisalimisha. Mungu anatafuta mtu mmoja uliye tayari, atakayevumilia hata mwisho, ndiye atakayeokoka, sio atakaovumilia. Kwa unahitaji ibada ambazo zitakubadilisha mtu wa Mungu, na kuhakikishia unahitaji ibada zitakazokukinga na sumu, zitakazokukinga na magonjwa. Hebu nikusomea maandiko hapa. Kusomea hapa maandiko ya kitabu cha Zaburi 91 hapa. 91 hapa. 91, uone maandiko haya. Uone maandiko haya. Na Mungu kama sisi hatutashituka tutabaki kuwa ni viumbe ambao Tunabaki tu tunashangaa, ha, ona katekwa la sei wanafanya vibaya sana. Wewe unaendelea tu nini, unaendelea na mabao, unaendelea kucheza si bao, unaendelea na mitumba tu, hutafuti njia yoyote ya kutafuta jinsi gani ya kutafuta wewe uwe jibu, uwe suluhisho, kwa sababu wa kwanza kuamka ni wewe. Usifikiri kwamba kuna mwingine. Biblia na mwimba tenzi anasema astahilie kutamka habari hatamki, lakini pia Biblia anasema Mungu alivichagua vinyonge ili aviaibishe vile vyenye nguvu. Usifikiri kwamba unaosema labda fulani atasema, hasemi na yeye hasemi. Unatakiwa wewe ambaye umeelewa nini cha kufanya, kama hali kaa kwenye mazingira ya kuelimishe, ya kujuze ubinadamu ni nini, utu ni nini, unatakiwa kuishi kwa sura gani ili usipate madhara kirahisi. Tafuta ibada hizo. Sio wengine tuligharimika. Nili mwanzo nilikuwa na sali kanisa, tuliishiwa tu kwani jamaa fulani tu wenye tunatembea ngozi na viraka kwenye matako. Mwisho wa siku tukaja tukakutana na mchungaji ambaye tulilazimika, nilitoka hapa Dodoma mpaka Mbeya, naenda na kaa muda mrefu, wakati mwingine makongamano ya hapa na pale, naenda kule, lengo hasa nisiwe huyu nilivyo. Leo hii tuko hivi tulivyo, tunaongea, unasema hey, kaongea. Usifikiri ni rahisi. Watu wanasema usione kinaelea ujue kimeundwa, na ukiona kimeundwa ujue kilivumilia, kilivumilia kila aina ya hali mbaya. Unakuta kuna wengine wakati mwingine unaona unatembea unakutana na jamii fulani wanakula kula tu ovyo, ila wewe jamani, mtu fulani ambaye umesema mimi sitakula kwa sababu nina lengo fulani. Maana maandiko ndivyo yanavyotuambia huko kwenye Biblia. Hawakula kula tu ovyo, hawakuishiishi tu kama binadamu wengine. Na ndio maana wanakuwa kama binadamu wengine. Ndio maana wana tamaa ya zinaa, na ndio maana magonjwa yanakusumbua na hayatakuacha hata kama wanakutabiria yatatoka. Mwaka huu yatatoka, hayatoki. Tabia zote chafu ulizonazo ambazo unajitahidi kuacha ila unajikuta uziachi, ni kwa sababu uko mbali na uwepo wa Mungu. Shituka. Shituka mtu wa Mungu. Mimi nimekuja tu niongee nawe tena. Kwa nini usitafute njia? Usitafute, unadhani nani ataka kuletea ukombozi? Unadhani yuko ambaye atakuja kutoka mbinguni au atakuja nani? Unadhani atakuja kutoka Ulaya? Kila anayekuja anakuja akiwa anajali maslahi yake tu. Ni wewe. Ni wewe Mungu ndiye anayekutafuta. Geuka wewe, badilika wewe, anza wewe, ishi maisha wewe, kutengeneza njia. Nadhani sisi tulizaliwa tukiwa hivi. Hata mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile nadhani alizaliwa akiwa hivi. Ni aliamua tu kwamba hapa nadhani kama vile nilivyosomea Ibrania ile ambapo anasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kuonyesha maandiko hapa katika Kumbukumbu la Torati hapa. Kuna andiko nataka nikusomea hapa, kabla sijaenda huko nisome Kumbukumbu la Torati hii. Kumbukumbu la Torati hapa nikusomee hapa. Uone maandiko yanavyosema hapa. Maandiko hapa. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11 anasema hivi: kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayepanda mbinguni akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Unaona? Anasema wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Kwa yako ya kufanya. Sifikiri hata nani atakayeenda sasa, nani ataleta ukomboza? Ni wewe hapo. Wewe unahitaji tu elimu, unahitaji kubadilika, unahitaji usiwe huyo. Sasa unadhani hawa hata unaona kwenye familia iliyoweka unasema labda pengine unadhani akiwepo yeye pengine wakati mwingine anaweza katumika tu kama kibaraka cha kupitishia baadhi, yaani huko kilichoko ni michezo tu, tunachezeana sisi kwa sisi tu. Sisemi kwamba pengine unaweza wasilete huo ukombozi, sisemi, ila mimi naona njia iliyo bora zaidi ambayo Mungu na watu wa Mungu waliokuipita, ambao Mungu alipendekeza ni hii ya kumwabudu Mungu, kumtaka Mungu, uwepo wake ukujae sana, nguvu zake zikujae sana, ili itakapotokea siku wanatafuta kukuzuru, wasikuzuru kirahisi. Ili risasi hii imetengenezwa na mtu, imetengenezwa na mtu. Mungu yuko juu ya teknolojia zote, yuko juu ya kila elimu zote. Wewe kusomea hapa, sio wengine wanaona mimi nimeishia tu darasa la 4, sikuendelea hapa, lakini angalia akili na maarifa niliyo nayo. Hayatokani kwa sababu ya ya kusomea, vimetokana sababu ya ibada hizi ambazo kila siku nazifanya hizi. Ndio maana maneno kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Pengine nikusomea hapa sasa, nimalizie na kitabu hiki cha Zaburi 91. 91, nianzie tu mstari wa kwanza, asema vyaketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake na kigao na ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Utaona watu wanaanguka, korona inawaondoa, pumu inaondoa, kansa inaondoa, ila wewe jamaa unadunda tu huko. Vinapulizwa vitu vya kupulizwa kwenye ibada, vinapulizwa hata kwenye mahali ambapo wanajua huyu yumo naye yumo, wanapuliza, lakini wanashangaa wengine vinaondoa hivi mafua, kansa, kisukari, si nini? Tunachezeana tu kwa Afrika. Nikwambia tu mtu wa Mungu, unahitaji ibada. Unahitaji ibada. Ibada, unahitaji ibada. Mimi nakuhakikishia mtu anaweza kuokoa Afrika yetu hii anatoka katika ibada. Anatoka katika ibada. Nadhani umeona hapo huyu jamaa unayemsoma hapo. Nisome andiko jingine hapa. Najisikia naona kama niacha, lakini naona bado maandiko ya Mungu kama ndani anasi. Hebu soma na lile, soma na lile. Nikusomea hapa jingine hapa. Katika Luka hapa. Nisomee Luka hapa. Luka 21. Nisome mstari wa ngapi hapa? Nisome kuanzia mstari wa 17. Anasema ninyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini no, hebu kuna andiko nataka nisome. Andiko nataka nisome, anasema mtakula hata vya kufisha vita wazuri. Anyway, nitasoma wakati mwingine, acha nikusomee andiko jingine hapa. Katika okay, ni Marko. Marko sura ya 16. Mstari wa ngapi hapa nikusomee? Mstari wa 16. Anasema aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata. Sasa huko nisiende, anasema watakula kitu cha kufisha hakitawazuru. Kitu cha kufisha ni sumu. Anasema watashika nyoka. Nyoka ni hawa. Nimekwambia mwanadamu wa kwanza alikuwa hivyo viumbe alikuwa anavishika hivyo, vilikuwa vimzuri. Ila sasa vianza kumzuri baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Tunahitaji ibada Afrika, zituamshe tutoke hapa. Kwa sisi wengine tumeanza kuona mabadiliko kwenye miili yetu. Nikusomee kitabu kingine hiki. Warumi 2 mstari wa 9 anasema hivi: ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myahudi na Myunani pia. Lakini pia katika kitabu kingine mahali pengine anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu yote unaishi maisha ya dhambi, wewe hivyo, hayo ndo malupulupu yako. Kansa, kisukari vinavyokusumbua ndo malupulupu yako hayo. Ziki na shida kwa kila nafsi itendaye ubaya. Nikwambie, ukombozi wa kweli unatokea kanisani. Karibu katika ibada ambayo tutaifanya siku tatu, kuanzia siku ya kesho tarehe 1 mpaka siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 3. Tutakuwepo hapa, tutakusanyika makambi tofauti tofauti. Tutakuwepo watu ambao wengine watatoka Veyula, wengine watatoka Bihawana, na wengine watatoka mahali pengine pengine. Tutakuwa na ibada hapa maalum ambayo tutaomba sana, tutafundishana sana jinsi gani tunavyoweza tukatafuta njia ya sisi kuwa ukombozi katikati ya jamii zetu hizi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayekutwa na lolote apate kutimiza wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani.
Tazama, Mungu mlipa wa haki wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.
Dunia adae jamani, usiamini kiumbe chochote chenye miguu miwili, ni kibaya mno kwenye dunia. Nikikumbuka wajumbe mlivyokuwa mnaambia tuko pamoja, tule wote, tununulie chakula, tuko na wewe baba, ndo mheshimiwa, tunakukubali, yani wewe sisi, wewe sisi tu. Simu zangu wampokee Shubastet, bila baridi tu, sisi ni people, tutakutana, tutakutana tu kokote. Afu kesho uje unaambia mimi mwanangu anaumwa, afu uone laki tano yangu, laki tano yangu.